Hichi kikao cha leo sio kidogo ndugu zangu. Leo nahitaji sababu ya kila mtu kwa nini kwa asilimia hiyo. Sio story. Naombeni sana. Huu sio sehemu ya kuniletea ngonjera. Huu ni sehemu ya kuniambia tunakusanyaje hizi fedha zilizobaki. Mimi nataka the way forward ni namna gani kiasi kilichobaki tunakikusanya. Kwanza tupo chini ya asilimia kama mnavyojua. Tupo asilimia 80 kama na mbili, jambo ambalo si sawa. Kwa hiyo nitamsimamisha kila mmoja ambaye hajafika asilimia ya chanzo chake atueleze. Lakini mimi nichukue fursa hii kumpongeza DMO sana sana. Ukiangalia vyanzo vyake viko asilimia 110, 120. Mama, tunakushukuru. Nimekuwa nikifuatilia kabisa kwenye makusanyo yako. Ukiangalia vyanzo vyako, ukiondoa ICHF ambao tunajua changamoto yake, vyanzo vyako vyote umeshavuka asilimia 100. Ada ya vibali vya ujenzi. Narudia kusema, leo sitouliza sababu kwa nini uko asilimia hiyo. Leo nitakuuliza unafanya nini kutufikisha asilimia 100. Sio inaeleweka jamani?
Ndio.
Leo siulizi sababu, kwa sababu tulikuwa na muda mwingi wa kutoa sababu. Ada ya vibali vya ujenzi uko asilimia 84. Ushuru wa madini uko asilimia 82. Engineer, tunafikaje asilimia 100?
Kiongozi.
Anza ada ya vibali vya ujenzi.
Naweza kufikia asilimia hiyo kwa tunahitaji tuongezewe nguvu kidogo ya tunaita askari, tunaita enforcement. Lakini sisi kwa sisi tu namna hii kuna kuoneana aibu, na wengine baadhi ya timu yangu ni watu ambao wanakaa humu, wao wanawajua watu wale. Kwa hiyo ile kwenda kwa ile approaching inakuwa ni ya kirafiki sana, yaani unatumia nguvu nyingi sana kumshawishi mtu.
Ina tatizo la watumishi wa halmashauri hii kuwa very talkative rather than actions. Maelekezo yangu leo, barua iende kwa huyo mtu anayejenga jengo bila kibali. Kama kuna mtu anajenga majengo bila vibali, barua ziende na msizilete kwangu. Andikeni wenyewe mkawazuie watu kujenga, kwa sababu kuna mchezo mbovu nimeshauona hapa na watu hapa mnahisi mimi sina akili. Juzi tulimpa mtu pale eneo la kujenga pale Kaosh, tukampa kujenga Kaosh, na mkataba ulikuwa ni kujenga Kaosh. Kuna mtu msamaria mwema aliniambia kwamba kuna mtu yuko anajenga na frame. Sawa? Nikaelekeza mkae naye engineers kama sikosei na afisa biashara, mkakaa naye. Lakini naona yuko anapaka rangi saa hizi anaendelea. Sasa kumekuwepo na vitu vya ujenzi hivi, vibali vya ujenzi, mnamzuia mtu kwa mdomo. Andika barua ili timu inapofika ikapita ikakuta barua yako tayari wewe umejivua kwamba hapa ni isha. Sasa hili ni langu sio langu. Hapa tunahitaji polisi kumkamata kuweka ndani, sababu tayari barua ameiviolate. Kila mtu kwenye eneo lake aende akapambane kuhakikisha tunafika asilimia zilizokusudiwa kwenye mapato yetu ya ndani. Mimi ofisi yangu ipo kila muda kuhakikisha tunatatua changamoto itakayokukuta. Nimeomba magari ya elimu msingi, elimu sekondari na TASAF na la kwangu ikibidi zitumike kwenye kufanya hizi operation za kupitia watu ambao hawajalipa. Sitofurahishwa na watu kwenda site kwa miguu, na hilo afisa utumishi lisijitokeze.